Kutokana na kukithiri kwa visa vya uraibu wa dawa za kulevya miongoni mwa vijana, shirika la kupambana na mihadarati nchini NACADA limeanzisha mchakato wa kushirikiana na makanisa kuwaleta vijana walioathirika na dawa hizo pamoja ili kushauriwa kwa lengo la kuasi dawa hizo hatari. Na kulingana na NACADA, mbinu hii ndiyo ya kipekee itakayosaidia kupunguza msongamano katika vituo mbalimbali vya kurekebisha tabia kote nchini. Mwanahabari wetu Geoffrey Nyongesa alizuru makanisa kadhaa katika kaunti za Machakos, Kiambu na Nairobi, na hii hapa taarifa yake.
Na kitu mbaya na bangi, ikishakwambia ni wewe na kujia ama naendea mtu fulani, nitamwendea.
Simulizi hii ya Faith Anita ni ishara tosha kuwa uraibu wa dawa za kulevya huja na hasara na gharama zake. Anita anasema alijipata katika lindi la uraibu wa dawa hizi hatari akiwa katika shule ya upili na kuungana na kundi la wanafunzi waliomsajili kuwa mwanachama wa genge la dawa hizo.
Bangi nani nilianza tu ile tu marafiki. Marafiki kani kuvuta, navuta tu moja kwanza.
Anita anasema matumizi ya dawa hizi kwa muda mrefu ilimgeuza kuwa mtu wa kuogopwa kwenye jamii na kupoteza mwelekeo wa maisha, hali iliyomsababishia kuasi shule, huku akiwa miongoni mwa idadi ya vijana walioathirika na matumizi ya dawa za kulevya kwa muda mrefu.
Tulikuwa tunaenda kama ni hizo pombe, bangi, hizo zote tunanunua.
Drugs na kuchocho, unaona yani we hakuna mtu anaweza kuambia anything. Na, and that time manze ni kaa you are lying to yourself.
Kuongezeka kwa idadi ya vijana kwenye uraibu wa dawa hizi hatari, shirika la kitaifa linaloendesha kampeni kupinga matumizi ya dawa haramu NACADA limegeuza makanisa kuwa vituo vya kijamii kurekebishia tabia na kuwasaidia vijana kuondokea uraibu wa mihadarati na pia kubuni ajira tofauti kwa vijana hao.
Let them accept there is a challenge, that they are already in it, and there is a way. We, who is a community, can give them a platform.
We give them hope through these projects of making soaps and making these new jikos so that they can have something to do and to make them busy.
This is a method of reintegrating them back to the society. And many of them are doing very well. So for those that do not have a job, they are able to do small, small activities.
Ushirikiano huu wa NACADA na madhabahu huenda ukawa ndio mwanzo mpya wa vijana kuokoka na kuasi uraibu wa dawa za kulevya ili kurejelea maisha yao ya kawaida. Geoffrey Nyongesa, NTV.